Sijakuona msibani na umekaa hapa unalia. Isitoshe aliyefariki alikuwa mume wako. Hata kama mtu kakukosea kosa la aina gani, haikupaswa wewe kukosa kuja msibani.
Leo ujue tu uje yalonikuta. Laiti kama ungelikuwepo muda mrefu hapa kijijini, ungejua alonikuta, na nahisi ungenishauri mengi kuhusu na huu msiba pia, ungeniambia nisiende kabisa.
Ni nini kilichokutokea mpaka kikapelekea wewe na mumeo kuachana?
Kabla chumvi nyingi hajanioa.
Hapana. Mimi siwezi. Unajua kabisa hicho kitu unachoniambia. Hapana.
Hebu nisikilize. Wakati maisha yetu magumu, kabla sija kuoa, uliniambia mwanamume hatakiwi kushindwa kutafuta pesa. Na niliweza kutafuta pesa kwa ajili ya kukuridhisha wewe, mpaka ikapelekea kukuoa, kwa sababu nilikuwa na mapenzi ya dhati sana kwako. Leo hii nimepata fedha kidogo, wewe unafurahi, tumebadilisha maisha kutoka kwenye kijumba cha udongo mpaka tunaishi katika kijumba kama hiki, na tayari tuna maduka mawili pale barabarani. Unashindwaje kunifurahisha mimi kwa kile ninachokitaka? Kwani si ni mara moja tu, ni mara moja tu mke wangu, na mimi nikafurahi. Sio kila siku nikala wali wa maji. Kuna wakati mwingine nataka nile pilau. Pilau mafuta mafuta shata shata. Ninavyokuambia unatakiwa kunielewa mke wangu. Shida nini?
Mume wangu, kwa hicho unachokitaka, hapana, mimi siwezi. Unajua ni kitu kizito sana.
Hebu sikia. Pesa haipatikani kiurahisi. Wakati huo mimi nafikiria kukufurahisha wewe mke wangu. Nilifanikiwa kwenda kwa mganga mimi. Mganga akaniambia ili upate mali kwa mali, pesa nyingi, lazima mke wako umwingilie kinyume na maumbile. Sasa wewe ikatokea tumelifanya hili, tutaongezeka utajiri, tutapata pesa, tutakaa nyumba za ghorofa, lakini pia tutakuwa na magari, na hata mama yako pia sitaweza kukubali akalima kwa mikono yake. Lazima nimtafutie trekta kwa ajili ya kulima shambani kwake, na sio trekta tu, na gari ndogo kwa ajili ya akipata maradhi, apelekwe wapi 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 kwenye kutibiwa haraka haraka. Usafiri unapaki nyumbani kwake pale, na sio usafiri, hata nyumba kubadilisha kuweka nyumba nzuri kwa mama mkwe. Ndo mpango wangu. Utakuwa umekosa nini? Hebu usifanye hivyo mke wangu, kubali basi kwa ninachokuomba. Basi lile duka lililokupo pale barabarani pale sokoni, achana na hili kubwa la jumla, hili hapa la kawaida hili nataka nakukabidhi wewe tena kwa mara moja tu hilo zoezi. Shida ni nini mke wangu? Nadhani umenielewa sasa.
Hapana mume wangu, siwezi. Ndio unahitaji pesa, na nilikwambia utafute pesa kwa juhudi na umepata, lakini kama ndio ni hivyo unanikomoa hivi, maana huku ni kukomoana, mimi siwezi, sitaki.
Sasa sikiliza, mimi sishindani na maskini. Tambua wewe ni maskini tu. Pesa zangu ndo zimenifanya nikuoe na mpaka niishi na wewe, na pia natatua maisha nyumbani kwenu. Najitahidi sana, lakini unashindwa kunielewa. Sasa basi, nitaoa mwanamke mwingine na wewe nitakuacha. Kama utabaki kukaidi hili jambo ninalokuambia, ukiwa mzito mzito, nitakuacha. Nataka sehemu ninayohitaji niipate. Kama umeishindwa ndoa, rudi nyumbani kwenu.
Sijali, sijali, lakini mimi sitaki, nishakwambia. Unajua hicho unachokifanya ni haramu. Hakitakiwi duniani mpaka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Unataka mimi kesho nikifa niende wapi mimi? Hapana, mimi sitaki.
Nakupa nafasi ya kufikiria siku ya leo. Ikishindikana siku ya leo, mimi mpaka kesho itakapofika, talaka itakuhusu.
Tatizo lipo kwa mume wangu. Ndiyo, najua ananijali kwa kila kitu. Ana pesa, chochote ninachotaka ananipa, tena kwa muda mwafaka kabisa. Lakini shida inakuja ni pale yeye ambapo anataka kitu ambacho mimi sitaki.
Anataka nini?
Yeye anahitaji mahusiano ya kinyume na maumbile.
Hasa wewe rafiki yangu, kama pesa anakupa, mahitaji yote anakupa, wewe wasiwasi wako wewe nini? Hiyo nafasi uliokuwa nayo kuna watu wengi wanaitaka. Tumia akili.
Unamaanisha nini ukisema hivi?
Narudia tena, hiyo nafasi uliokuwa nayo kuna watu wengi wanaihitaji. Kwa hiyo
Sakalatul mauti, sakalatul mauti, sakalatul mauti, sakalatul mauti. Ah, ah, ah.
Ina maana kwamba anamaanisha kuwa nikubali.
Sawa, itanibidi tu nikubali, maana tena nirudi kwenye hali yangu ya maisha ya kimaskini? Hapana, sikubali. Itabidi nifanye tu hivyo.
Wewe unachukuliaje kwani?
Mbona mimi naona sawa, ni jambo la kawaida tu na tena halichukui hata muda.
Hivi nawe kweli upo serious wewe? Unakisikia lakini unachokiongea?
Alafu kumbe wewe naye umechelewa wewe. Yaani jambo ambalo wewe unaliona baya, wenzako wanalitumia hilo hilo baya ili kupata mambo mazuri. Yaani hiyo nafasi ningepata mimi nisingeichezea. Endelea hivyo hivyo na ujinga wako.
Ina maana yote nilofanya ndo inakuwa kuna tena, mabaya yangu nayaona, kinywa maneno hayatoki tena.
Mume wangu, mume wangu,
Mbona vingo havistuki chini sibanduki.
mume wangu, kumbe umenuna tokea asubuhi kweli? Usinune basi, usinifanyie hivyo. Mi nijue nimefikiria sana kweli, mme uje uniache uoe mwanamke mwingine, na tumetoka mbali. Pana, mi nimefikiria kwamba sawa, nimekubali.
Sakalatul mauti, sakalatul mauti, sakalatul mauti, sakalatul mauti. Ah, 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 eh, eh, eh.
Umenikubalia? Nilijua tu kuwa hauwezi kukataa kwa sababu tumetoka mbali sana. Alafu hapo umeonyesha upendo wa ndoa, na nakuahidi nitafanya kubwa sana katika maisha yako. Nitatafuta gari inaitwa Mitsubishi Benz. Kama wenzetu waimba mziki wanaonga renji, hujui nini katoa mpaka kapewa renji. Hata wewe ili uwe kama wao kuna siri, sawa? Basi kwa kile ambacho utakwenda kukifanya sasa hivi na mie, gari itakuhusu. Sina maana ya kwamba kila anayepewa gari kafanya hiki. Kuna wengine wanapewa kwa sababu ya kufanya hiki kutokana na pesa wameshirikiana wote kuzitafuta kwa shida. Unielewa? Asante mpenzi. Haya, jiandae sasa.
Dada, nakusihi, iko kitu ambacho nataka kujaribu kukifanya. Achana nacho kabisa.
Una maana gani mdogo wangu? Maana toka umekuja naona hauko kwenye furaha kama nilivyokuzoea, na bado unaniongelea maneno ambayo yana mafumbo makubwa sana, sielewi unamaanisha nini.
Nasra amekuja ameniambia kila kitu. Hakujali kwamba wewe ni dada yangu. Kwa hiyo mimi nakusihi na naisi nafsi yako, achana na iko kitu, kwa sababu ukijaribu tu kufanya hauwezi kuonana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kama mali zinatafutwa, kama ni mume unaweza ukapata mume mzuri na mwenye hela zaidi ya huyo ulionaye. Nakusihi dadangu, achana na iko kitu kabisa.
Ni kweli mdogo wangu, alafu nilikuwa natafuta mtu wa kunishauri muda mrefu sana. Mimi nikadhani wewe ni mdogo, huwezi kunipa ushauri ambao wenye mawazo mapana kiasi hicho. Nikaenda kwa yule rafiki yangu Nasra, na yeye akanishauri, lakini ushauri wake ni mbaya. Kanipa ushauri ambao sio mzuri, na bora ningekufuata ndugu yangu, ungenishauri vizuri kama hivi. Lakini wacha tu niseme kwa umechelewa,
Kivipi?
tayari nishafanya.
Umefanya?
Sakalatul mauti, sakalatul mauti, sakalatul mauti, sakalatul mauti. Ah, ah.
Fanya toba, Fanya toba dada.
Haya ndo alikuwa makosa yangu na leo ndo timisho. Oh. Ina maana yote nilofanya.
Na yote hayo aliambiwa na mganga alivyompeleka rafiki yake. Na baada ya hapo wanakijiji wote walikuja kujua kilichokuwa kimefanyika. Nilipatwa na aibu sana. Kila nilipokuwa nikipita nilikuwa nikizungumziwa mimi. Hadi wazazi wangu walikuja kupata hizo taarifa. Walichukizwa sana na habari hiyo sana. Baada ya hapo wazazi wangu wakaniambia nirudi nyumbani, na mimi ndo nikaomba talaka kwa Chumvi, nikarudi nyumbani. Na ndo maana nimeshindwa kabisa kwenda msibani kutokana na aibu iliyokuwa imesambaa kijijini, na wazazi wangu wakanikataza kabisa nisiwe karibu na yule mtu.
Enjoy.
Nimefurahi ya Mungu nasikia la ukaongoza na isi damu jamani.
We Kisofa, unaenda wapi? Yaani hiki kitu unachokifanya inasikitisha sana. Tulitegemea wewe ndio mtu ambaye katika mazishi ya rafiki yako utaandamana na sisi mpaka mwisho. Mchana kweupe, kitu gani unachokifanya? Huu upuuzi gani unaofanya Kisofa? Lakini tambua kuwa kuna leo na kesho. Unaweza na ukafariki. Utaenda kujibu nini kwa Mungu wako eh? Hiki unachokifanya tena kipindi hiki cha mwezi Ramadhani. Inawezekana wakati unapigwa simu ndio ulikuwa unakuja kufanya upuuzi wako. Sawa. Na kinachonishangaza hizi gesti, kwa nini huu mwezi wa Ramadhani gesti zinaachwa wazi? Na ndio maana zinawashawishi nyinyi kufanya upuuzi. Ni bora zingefungwa ili muweze kufanya toba, muweze kumrudia Mungu wenu. Ngoja kwanza. Afu mbona binti mdogo kama huyu unamshawishi kwa maneno? Afu binti, kaa utambue kuwa huyu bwana hakupendi. Kama angekuwa anakupenda angeenda kukutambulisha kwao. Na kama ameweza kutelekeza mazishi ya ndugu yake, kwa nini ashindwe kutelekeza wewe? Hivi mshaliwaza hilo? Wewe umuogopi Mungu wako eh? Unashindwa hata kumuogopa Mungu wako?
We. Alo. Wewe. Usijifanye unanijua sana.
Astaghfirullahi alazim. Pole sana shoga yangu, lakini pia bado una nafasi ya wewe kuomba msamaha kwa Allah. Mungu wetu ni mwingi wa rehema sana, na ukimuomba msamaha wa dhati naye anapokea. Nikushauri shoga yangu, usije ukalirudia tena ili ulilolifanya. Ni dhambi hapa duniani hata kesho kwa Mwenyezi Mungu. Ni bora ukatubu bado mapema, maana kosa ulilofanya wewe ni kosa walilofanya watu wa kaumu Luti. Ni kosa kubwa, alimpendezi Mwenyezi Mungu.
Sawa, nimekuelewa. Itanilazimu nifanye hivyo, maana najutia sana nafsini mwangu, najutia, naumia, sikupenda, ni vishawishi. Naamini kwamba nikimrudia Mungu nitakaa sawa.
Hilo la kwanza liweke akilini, my head. Sawa? Alafu wewe bado kijana mdogo, bado kigoli, umehudhuria msiba wa kwanza tu umeona una vumbi pale, roho imekuruka, unaanza kutoa ibada. Wewe ustazi, ha? Mbona unanijua sana wewe? Usilete miausha kunijua jua kunifatafata. Labda nikwambie tu na nikuelezee hili na wewe ukae ukatangazie wenzio. Mimi sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe. Hii ndo starehe yangu. Najimwaga, napenda mapenzi, mzalamu mie kama mchele. Ah, shakuta ndege wanavyong'ang'ania shambani. Sasa kama adhabu, labda nikuweke sawa hapo katika masuala ya adhabu. Kila mmoja anabeba dhambi zake, kila mmoja ana amali zake. Sawa? Mimi na wewe hata tuongozane, twende msikitini kama mimi sina nia kwenda msikitini, umenilazimisha. Napata dhambi. Na unaweza hata kupata nani za bure, dhambi za bure. Sawa? Kwa hiyo usiniforce force zote kwamba yule amezikwa ndugu yako. Sawa. Chumvi ameshaenda. Yule ni rafiki yangu ameshazikwa. Atakaa na mali zake na mimi nitabaki na mali zangu, kama moto wa kwangu mimi, kama majivu ya kwangu mimi. Sawa? Hayo maumivu yote nitaenda kupitia, wewe utosikia. Nitabaki mie tu peke yangu. Na nikwambie kitu kingine. Tuliza boli, mchezo bado mdogo, kiwanja kidogo, wewe usipige mashuti mengi. Wewe mimi unipate. Usinichukulie ufupi wangu.
Ni kibaba kijitu. Mimi kibaba dula, nimekaa miwa kitambo sana. Viembe vinapotea hapa. Imeanza chapa jogo mpaka topaz. Wewe unaenda kunieleza nini wewe? Hebu achana mimi bwana, fuata mambo yako bwana.
Sawa, ni sawa unavyosema, lakini kumbuka kuwa siku ukifa utaenda kujibu nini. Mimi nakuacha na maisha yako, lakini sidhani kama Mungu anaweza kuacha katika hili. Na labda nikukumbushe kitu tu, siri ya kaburi haijuai maiti, na siri ya mchepuko haijuai anayechiti.
Awe kwenda hapa. Na mimi nikupe elimu momo. Ulivyosema si mambo ya gesti, gesti sehemu tamu ndio wanakuja wanawake zao. Sawa, gesti zinazuia watu wanasafiri wanatoka mikoa sehemu mbalimbali, wanalala wapi? Na wengine hawana ndugu. Kipenzi changu. Kwa nini unafedheheka? Kwa nini unakosa amani? Achana naye, watoto wa 2000 wale wanajifanya washashikwa masikio sasa hivi majeuri, wanaangalia kaka yao anakula wapi, basi viruu macho mbele kama tai. So ameniona tena na utumbo ndizi. Jamaa yangu, yani ni watoto wa 2008 nyinyi. Basi wanaona mtoto mweupe mweupe hivi na wanataka ongea maneno ajabu ajabu, anikoseshe amani ndani nafsi yao. Usiwe na wazi, usijali. Ramadhani ni Ramadhani tu. Wanadhani mbele ya Shabani, wanaogopa Ramadhani. Wewe huoni aibu? Huoni haya? Unamwogopa Shabani, unadhani mbele ya Ramadhani. Si ndio wale wale wote wanaoani tu, wale wale wanatakiwa wote waheshimiwe. Wewe ndiye mke wangu nikachape lala.
Jasho linakutiririka ndo unakufa, huwezi kuamini, roho yako ndo inatoka, dunia unaiacha. Mlango ni mmoja tunaopita, hauwezi hata kukwepa, hata uwe nani we utakufa, kila kitu utakiacha. Hivi kwa nini ukuswali? Hata kuuliza malaika wako, utamomba ukaswali, ila haiwezekani, umekwisha muda wako. Kullu nafsi dha'iqatul mauti, inatoka roho yako, kila nafsi itaonja umauti, utakwenda peke yako. Kwenye maisha yangu lishi peke yangu, niliendekeza ujana, sikumbuki Mungu wangu, hata ndugu zangu sikuwa.